Sijui ni vitu gani, manake magonjwa yananilemea, magonjwa ni mengi, sijui kabisa.
Sasa we mama, unasema eti tunaumwa na tunaona huko hapa hospitali tumekuja kukuangalia. Kwani hujawahi kutuambia kama we unaumwa mama yetu? Sisi tunakupenda, kama wewe hautuambii tatizo, je, nani ambaye atatuambia?
Nangu na mimi nawapenda, nawapenda sana. Nimekuja kwa daktari kutizama hali ya afya yangu, njoo kanambia nimeumwa, nibaki hapo hospitalini. Njoo gisi niko hapo kwa mganga wanangu, utaambia wa ndugu zako hivyo, wamenipangisha kwa hospitali.
Sawa mama, nimeshakuelewa. Ila mama, jaribu kuwa unatuambia tatizo na sisi tuwe tunajua. Sawa, acha sasa nikuache mimi niende nyumbani.
Kwa nini leo amepiga chakula kibaya? Yaani chakula ni sikipendi. Ah, kila siku samaki samaki. Ah, hakuna hata muda mtu anaweza kula hata spaghetti. Ah, mi sipendi. Yaani mi sifurahii hata kidogo. Sijui nifanyeje.
Mi nimepika chakula kenye kiko, ndio kenye kiko jikoni, hakuna kingine. Kwenye kwa kingine ningebadilisha.
Mama, karibu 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 sana. Yaani nafurahi kutoka hospitali, uko kwa usalama, hakuna tatizo yoyote. Yaani nasikia furaha sana, najiamini. Nakupenda sana mama yangu, Mungu tu.
Nimesha karibia mwanangu, nimesha karibia. Nimepona kwa uwezo wa Mungu. Naona nyumba imebadilika, nyumba inabadilika kabisa. Nimeshangaa kabisa, naona kila kitu kinakuwa kipya. Nilikuwa najua kama sintarudia tena nyumbani, ila narudia nyumbani. Nafurahi sana kabisa kuona jinsi mlitengeneza nyumba, nyumba inapendeza. Oji. Surprise. Ah, mzee wangu, nini shida? Mbona unaikaa hapo kwa kitanda? Nafika naona umekasirika, uko nawaza nini eh? Au nikaribisha hata kunikaribisha, unanitizama na macho ya makali ya kukasirika, unanitia uchungu sana. Wewe njoo kunikaribisha, unipatie, unaambie uliendelea aje na matibabu, afu nakuta nakasirika. Hmm? Nafika nasikia na mimi huzuni, nasikia huzuni kweli. Hmm?
Mimi sikasiriki mke wangu. Si unajua mimi nilikuwa najifikiria kila mara unaumwa, kama uko hapo uko kwa hospitali. Sasa unaona maisha yanakuwa maisha gani mimi na wewe tunaishi. Mimi nilikuwa nafikiria kama ninaweza kuoa mke mwingine na wewe ukaendelea na hayo magonjwa yako.
We mzee mzima na hii kipara, ujiheshimie. Unaona mimi naenda hospitali kwa magonjwa, mimi narudia, unaniambia unataka kuoa mwanamke mwingine. Auone hata gisi hivi zinakuyala mkichwa, nywele zote zishaisha mkichwa na kipara eh? Auone aibu? Eti unataka kuoa mwanamke mdogo eh? Njoo naona wasamani kwako, ona kipara, una hata aibu.